La Muhindi Mweusi Mukuru Kwa Njenga uliwaacha wakazi 36 bila makazi, huku wafanyabiashara wakikadiria hasara ya maelfu ya pesa. Kwa mujibu wa chifu wa eneo hilo Evans Munene, amenyoosha kidole cha lawama wakazi wanaotumia umeme uliounganishwa kwa njia haramu, akieleza kuwa sababu kuu ya mikasa ya moto kutokea.
So do I start? Okay. Kwa mimi naitwa Evans Munene. Mimi ni chief wa area Mukuru Kwa Njenga. Tulikuwa na mkasa jana ya moto hapa karibu na yeye around saa 7 ya usiku. So kuna watu kadhaa, nyumba kama 36 ziliguzwa, ikiwemo kanisa ziliweza kuchomeka. Although hatujakuwa na any casualty, kuna mtu ameumia. Alafu watu wa fire brigade walirespond kwa haraka, although sasa sababu ni nyumba za mabati haongeweza kuokoa vitu, lakini walirespond haraka the two fire engines na kulikuwa na mpaka ambulance just in case kuna any casualty, but luckily there was no casualty. The problem we have here, which could be one of the problems causing fires in formal settlements, including Mukuru Kwa Njenga, is illegal power connections. Because if you move around, you get so many illegal connections. So the Kenya Power have been trying to do disconnections, but the problem is that in the kijiji, there's no metered power. Most of the people in the kijiji are using illegal power. So, of course, I would urge the residents to avoid using illegal connections because they are risky and dangerous. At the same time, it's a call to the Kenya Power to provide metered power to the residents because they really require that power to do their businesses. So pia kwa wananchi, tunaambia sababu ya usalama yao avoid kutumia hizo stima za kuconnect, sababu unapata zingine hata sio coated, zinapitishwa karibu na mabati, so sometimes.
Na tukiachana na taarifa hiyo, tunaelekea